Wachezaji lakini ni wanafunzi wanaotoka kwenye taasisi unazozisimamia mgeni rasmi. Kwa hivyo kwa nafasi hii naomba nikukaribishe uweze kusema neno, lakini pia baada ya hapo tutakuwa na zoezi la kuwakabidhi vyeti vya pongezi, na baada ya zoezi hilo tutakuwa na picha pamoja. Free tukio letu litakuwa limefika mwisho. Karibu.
Za nyika safi.
Safi.
Ndugu afisa michezo wa mkoa. Okay. Jipigie makofi kwa kushiriki wanafunzi kwenye mkoa wetu. Tunasema wametoka mkoa wa Singida 9, Mikumi na manispaa 3, lakini huo ndio mkoa mzima. Mmeshiriki kwenye mashindano ya dunia ya mbio za nyika ambayo yalifanyika Nairobi kuanzia tarehe 10 hadi 14 mwezi wa 5 2024. Na tumepata taarifa kwamba mashindano haya yanapata ufadhili wa kimataifa wa sasa. Baada ya kurudi tukasema tukae tufanye tuwapongeze. Idadi ya watu wachache, lakini ili haliwezi kupita hivi hivi, lazima tuwapongeze, na inasaidia mnaanza kutengeneza historia zenu kwenye maisha. Ndio hivi vinavyoanza hivi, sio mkasubiria, ndio hivi mnaanza kutengeneza historia yenu. Kwa hiyo mmefanya mambo mazuri ya kuiwakilisha nchi na mkoa wetu wa Singida. Hapa mmemwakilisha mama mkuu wetu Dendegu, mmefanya mambo mazuri, lazima tuseme kitu chochote kizuri. Kwa hiyo tunawapongeza kwa sababu nyingi. Mojawapo, kwanza mmechaguliwa kwenda kuwakilisha taifa huko Nairobi, Kenya. Jipigeni tena makofi pamoja. 12 wametoka Singida. Hilo ni jambo kubwa sana, jipongeze sana. Na si jambo dogo kuwakilisha taifa. Walioko hapa wazee wanaweza wakaniambia, unaweza ukazaliwa mpaka unazeeka hujawahi kuwakilisha taifa. Hili nyinyi mliopata ni jambo kubwa sana. Hongera, hongera sana sana kwa niaba ya mkuu wa mkoa. Lakini hongera kwa sababu waliotoka mkoa wa Singida nimepata taarifa ndio wameleta medali, jumla medali 4. Hongera sana pia kwa hili. Na jingine tunawapongeza kwa sababu mwalimu au kocha ametoka mkoa wa Singida. Hongera sana. Na jingine ambalo nafikiri walikuwa hawajaambia, tulikuwa na tochi zetu kule zinamulika. Wametuambia mlipokuwa Nairobi mlishiriki vizuri na mlionyesha nidhamu ya hali ya juu. Hongereni sana sana. Ni kwa sababu hizo kuu tatu nilizoambia, sisi tunapongeza sana, tunajivunia kuwa na nyinyi. Mmefanya jambo jema, mmewakilisha mkoa, mmewakilisha taifa, mlienda wote wamerudi salama.
Na
Kama mlivyoenda 25, wote mmerudi 25. Mmeenda 12 wa Singida, wote mmerudi mkiwa salama salimini. Mmepata vitu vingi vya kujifunza, mmeona vitu vingi kule Nairobi kadhalika, mlivyoshiriki na watu wengine. Kwa nyinyi mtatumia kama wajumbe wa kuambia wanafunzi wengine raha ya michezo ilivyo, michezo inavyoheshimiwa. Yaani hapa tunaongea 12, kuna walimu wengine hata sijawahi kukutana nao mimi, si ndio? Sio rahisi, lakini unaona kama sisi tumekutana humu katika kikao ketu ka michezo. Na siku nyingine mtakuja kwa mkuu wa mkoa taongea naye ambaye ni mchaguliwa wa rais. Sisi tunawapongeza sana. Tupeleke ujumbe kwamba michezo kwa kipindi hiki tulicho nacho. Muda mfupi nilikuwa namwangalia Dr. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa na Dr. Tulia Ackson kule Mbeya kwenye michezo ya mbio za nini sio wanafanya.
Tulia.
Kuna tukio kubwa linafanyika
Tulia, tulia.
Tulia Marathon.
Tulia Marathon muda mfupi. Amesisitiza Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwamba michezo hii tunayoiona, michezo kwa sasa hivi, michezo ni afya, michezo ni ajira. Lakini pia mlipokuwa huko Kenya mmetengeneza urafiki, si ndio vijana? Yaani nyinyi mmeshakuwa international, mmeshakuwa watu wa kimataifa. Kwa hali hiyo, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wetu wa Singida Mheshimiwa Halima Dendego, nazidi kuwapongeza sana kwa ushiriki. Walimu tunawapongeza sana. Tuendelee kuandaa vijana wengine hawa waliotoka sasa, tunataka mwakani tuvuke. Sasa kwenye 25 mwakani tunataka wawe zaidi ya hapo, zaidi ya 12. Tunawapongeza sana.
Mkienda mwasalimie wazazi, mwambie mkoa wa Singida uongozi unawashukuru sana kwa ushiriki wenu. Asanteni sana walimu. Asanteni.